Kuna changamoto kubwa barani Afrika. Wakati mwingine unaona bora watawaliwe upya Afrika, huenda wanaweza wakawa wako sawa sawa kutokana na yale wanayoyafanya. Kwa hiyo mimi nazidi kufarijika kuwa tumeweza kuwasaidia ndugu zetu ambao waliopita kwenye changamoto nyingi na wakapata tija ya kutosha na maisha yakaendelea. Ningependa kuyasema haya, lakini nimalize nukta mbili za mwisho katika siku yangu ya leo. Nukta ya kwanza ni vipimo. Ukienda kwenye TikTok yetu, ukienda kwenye mtandao wetu wa YouTube, ukienda kwenye mitandao mingi, unaona namna gani tulivyoeleza kwa ufanisi zaidi. Lakini nimefarijika zaidi kuona kiongozi wa upande fulani, ndugu zetu wale wa Zanzibari, wakati anatoa ufafanuzi, mkaguzi wa hesabu ya serikali ya ndugu zetu wale wa Zanzibari amesema wazi kabisa kuna vipimo vimeisha muda wake, na wanamwambia bwana usiseme. Unaona watu walivyokuwa mazuzu, kitu kimeishwa muda, lakini mtu anataka aseme ili watafute ufumbuzi, lakini wengine wanamwambia bwana usiseme. Anakwenda kupimwa mtu anapata majibu sio. Mwanaume anaambiwa mjamzito. Sasa tumefikia hapa kweli wanaume wanakuwa wajawazito? Lakini ndio kipimo, na kipimo kipo sehemu salama ambao tunapaamini kuwa hapa ndio wapo wasomi. Kwa nilimpongeza sana bingwa wa mahesabu yule au mkaguzi wa mahesabu katika taifa la wenzetu wale wa Zanzibari kutokana na uhodari wake wa kusema ukweli, hata kama sio kila ukweli unasemwa, lakini ukweli wa namna ile ni bora zaidi kuliko uongo ambao hauna tija kwenye jamii husika. Maana yake ni vyema tukajua kipimo unachopimwa kina ukweli kiasi gani. Kuna vipimo ukiwa na maradhi mengine sio HIV, itasoma kwenye kipimo cha HIV. Utajipa presha ya bure, utaanza kula karanga za bure, kumbe wewe sio positive. Utakapokwenda kupima kwenye kipimo ambacho ni salama cha HIV, kinaweza kuambia wewe ni negative. Kwa ni vizuri unapotaka kuhakiki afya yako, jaribu kutafuta vipimo vilivyokuwa sawa ili uweze kujua. Usiseme tu mimi nakwenda hospitali napata kipimo ambacho majibu yake yanakuwa ni sahihi. Hapana. Sehemu alipo binadamu kuna mapungufu. Mimi T.R.Msigwa siamini hata kimvuli changu. Lazima kila kitu nikikague ili nipate ukweli wa kile kitu, ili niweze kujua hali ikoje. Ndio jambo muhimu zaidi. Naweza ukafikiri na kukubaliana na wewe, kumbe siko na wewe kabisa, kutokana nachokichunguza kila hatua ili niweze kufanya kitu vizuri. Sisi tunatafuta ni namna gani tunaweza kuhakikisha mtu anakuwa negative. Mtu ambaye hawi negative bado yuko positive, tunaumiza kichwa kutafakari ni namna gani tunampa mstari mmoja na tunaondoa mstari mmoja.